S2kizzy Zombie ameendelea kutamba na kuonesha msimamo wake kufuatia kile ambacho alikiongea wakati anafanyiwa interview pale Wasafi. Alisema kwamba katika hii industry ya muziki wa Bongo Flava, akisema ataje zile listi za producers ambao ni bora zaidi, basi yeye katika yani muda wote ambao umefanyika muziki wa Bongo Flava, yeye atakuwa nafasi ya pili, kwa maana kwamba anashikilia top 2, kwa maana kwamba yani producer ambaye anamweka pale mbele ni P Funk Majani all the way from Bongo Records. Yani Zombie yeye kwa maoni yake mwenyewe binafsi na kile ambacho anakifanya na kwa jinsi ambavyo anaujua muziki wa Bongo Flava, anaamini producer P Funk Majani ndio mtu ambaye amefanya makubwa zaidi yake. Sio tu kwa Bongo Flava, hii ni kwa East Africa in general. Sasa leo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, pale Insta story kuna ujumbe fulani ambao aliuandika pale akiendelea kukazia hichi ambacho yeye anakiamini. Ameandika kwamba "Don't compare me with any of other producers in this East African territory. I am the best to ever do it in my generation and also best to ever do it of all the time. I'm on top 2." Then ikaweka na emoji fulani hivi, afu akaandika "Yeah, that's a fact." Hicho ndicho ambacho anakiamini S2kizzy. Kwa Kiswahili ni kwamba anasema hataki kufananishwa na producer yoyote yule katika bara hili la Afrika, sana sana Afrika Mashariki, lakini yeye ni best zaidi au ni bora zaidi katika kufanya hicho ambacho anakifanya kwa kizazi chake na kwa kizazi chote ambacho kimeshawahi kufanya muziki wa Bongo Flava. Yeye anashikilia nafasi ya pili. Hiyo ni fact kwa mujibu wa Zombie. Lakini kunao producers wengi sana ambao wamefanya makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Ukiachana na P Funk Majani, kuna mtu kama Master J kutoka pale MJ Records, kuna mtu kama Mika Mwamba, huyu hapa alikuwa pia anawakilisha FM Studio, lakini pia maproducers kama kina Man Water pia kutoka Combination Sound ni watu ambao wamefanya makubwa hata kwa generation ya hivi karibuni, watu kama kina Mr T Touch, Aba Process ni miongoni mwa producers ambao wanafanya pia makubwa. Abidadi, producers wako wengi sana, lakini Zombie anasema yeye anashikilia nafasi ya pili kwa muda wote ambao Bongo Flava amefanyika. Anampa nafasi ya kwanza P Funk Majani. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments, unaamini nini pia kufuatia hichi ambacho Zombie yeye anatuambia. Mimi ni Mosha Prasa, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.